Mungu wa mbinguni akapata kuwa msaada wako. Haleluya.
Amen.
Na akawa tegemeo lako la karibu katika kila hitaji ulikuwa nayo na katika kila ombi umeomba asubuhi ya leo, wacha Bwana akapata kutenda kwa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Bwana akutimizie na ukapata kuona utukufu wake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoenda kutoka katika ibada ya siku ya leo, ukatoka na utukufu na ukatoke na mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na kila mizigo mizito shetani alikuwa anakubebesha na kuombea asubuhi ya leo, Bwana akapate kukuondolea.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana anasema njooni kwangu mnaolemewa nanyi mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Nitawapa nira yangu ambayo ni nyepesi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile wamekimbilia katika nyumba la Bwana asubuhi ya leo, Bwana akupumzishe mizigo mizito yote na akapata kuondoa kila anga yote nzito katika anga yako, akapata kutawala katika anga yako na akapata kutawala katika moyoni mwako, ili ukapata kuona ushindi wake na ukaweza kuona ukombozi wa jina lake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Tuko katika msimu wa Krismasi. Tunao masaa yamebakia tu tukapata kusherehekea ile siku kubwa. Haleluya.
Amen.
Ambao Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu alizaliwa.
Amen.
Akazaliwa mahali pale Bethlehemu ya Yuda.
Amen.
Akazaliwa na mama aliyekuwa anaitwa Maria. Haleluya.
Amen.
Akawa ndiye Mwokozi na ndiye tegemeo na kimbilio la watakatifu wake, wale waliokuwa wamehangaika na kuteseka na kusumbuka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale walikuwa wamekaa katika muda mrefu mahali pale katika minyororo ya shetani, katika minyororo mahali pale ya wale watesi walikuwa wakiwatesa, wakifanya kazi nzito, wakifinyiliwa na kuonewa na kudharauliwa.
Amen. Amen. Ndio.
Walipokuwa mahali pale wanakufa na kuangamia. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo mahali pale akanyenyekea na akazaliwa na yule Maria katika mfano wa mwanadamu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Neno likasema alizaliwa katika urini mwa ng'ombe, mahali ng'ombe zilikuwa zikilala mahali pale, na yeye ndiye alikuwa ni mfalme.
Ndio. Yes.
Lakini akashusha ufalme wake ili akapata kujitolea taifa tukufu ama watakatifu wake, wateule wake, watakao kwa jina lake takatifu. Haleluya.
Amen.
So tunapoadhimisha ile sikukuu mahali pale, ni vyema kuandaa mioyo yetu, kuandaa nafsi zetu na kuandaa mahali pale mawazo yetu, ili wakati anaposuka, haleluya, ule wakati mahali pale alisuka katika hori ya ng'ombe.
Amen. Amen.
Mahali pale kwa hori ya ng'ombe kunazo zile takataka za ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunazo vitu mingi mahali pale ambazo ni chafu, lakini akazaliwa katikati ya hori mahali pale pakiwa ni uchafu, maana katika nyumba za wageni hakukupatikana nafasi yoyote ya mama akapata kumzalia mahali pale. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka tukiomba siku ya leo ukapata kutengeneza moyo wako, roho yako na mawazo yako, na ukapata kutangaza njia zako na nyumba lako, ili wakati atakapokuwa akisuka wakati usiku wa manane apate mahali pako safi, mahali pako tayari kukaa mahali pale, akapata kukaa na kutenda kazi yake ya ukombozi na wokovu. Maanake anaposuka ndani yako mahali pale, nuru mpya inaanza kuangaza. Utukufu wa Bwana mahali pale utakuangazia, neema ya Bwana mahali pale itakusukia. Haleluya.
Amen.
Baraka za Bwana mahali pale zitaandamana pamoja na wewe. Maana yake ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa uzima, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa ufalme, ni Mungu mahali pale wa utajiri. Wakati unapoingia ndani yako, anaingia na zile vitu zote katika nyumba lako na katika maishani mwako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya hiyo masaa inabakia mahali pale, tuwe katika ibada ya leo ambao ni ibada ya ukombozi na uponyaji. Na chukua nafasi nikapata kukaribisha wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, ukapata kujihisi mahali panapostahili kwa wakati unaostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maana yake ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Yeye unapomwonea katika moyoni mwako mahali pale, yeye anayo kinyongo mwanadamu. Yeye mahali pale hata kuhukumu wala kukuonea.
Amen.
Alituambia siku ya Sunday yeye ni Mungu wa rehema na huruma. Haleluya.
Amen. Amen.
Anaposuka mahali pale kwa yule mtu amenyenyekea na kuacha njia zake mbaya na kumrudia Bwana, Mungu anga anamrudia na kumpokea tena.
Amen.
Anamtengeneza tena na kumuumba tena na kuachilia angano jipya ndani yake ambalo ni angano ya milele na milele, na useme na Yesu asikie na akatende.
Amen. Bwana Yesu asikie na akatende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka tusome neno unapojiandaa katika anga ya maombi, maanake ni wakati wa kujiandaa na wengine naona wanaelekea nyumbani. Haleluya.
Amen.
Sitaki mahali pale kapata kufungia watu kwa ajili ya kwenda kusherehekea ile sikukuu. Nataka tukapate kusoma neno tu katika kitabu cha Isaia kifungu cha 9 kuanzia mstari wa pili kumalizia mahali pale mstari wa 5, na Mungu wa mbinguni ataenda kuwatenda mema. Haleluya.
Amen.
Na neema ambayo itawabeba na utukufu wa Bwana mahali pale utawatosha katika jina la Yesu Kristo. Vile vile siku ya kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 6 za mchana kwa ajili ya ibada ya Christmas. So nawalika wote mlio kule nje.
Amen. Amen.
Tutakuwa hapa kesho kuanzia saa 4 mpaka mahali pale saa 6 za mchana.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni atawabariki na ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme amen.
Amen.
Wale waliosafiri tutakuwa katika hewani mahali pale.
Tutakuwa live kuanzia saa 4 mpaka saa 6 na Mungu wa mbinguni atakuwa ametukua ndani ya nyumba lake na katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen.
Mstari wa pili unasema namna gani na watatu na wanne?
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Ameliongoza taifa, amezidisha furaha yako, wanafurahia mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na ngonga la bega lake, na fimbo yake yeye
Aliyemuonea
aliyemwonea katika siku ya Midiani.
Midiani. Nasema amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema na akutie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Huyu ni Isaya mtumishi wa Bwana, alikuwa ni nabii wa Bwana Isaya. Sasa mahali pale katika hiyo neno alikuwa akitabiri kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa atabiria Waisraeli, manake walikaa katika upweke, katika maisha ya kuhangaika, maisha ya kusononeka na kuteseka na kufinyika katika ile nchi walikuwa wanaishi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Isaya akatumwa katikati yao ili akapata kupeleka ujumbe wa amani ama ujumbe wa matumaini, ujumbe mahali pale urejesho kwa ajili ya maisha yao usoni. Anawaambia mahali pale Yesu Kristo ataenda kuzaliwa. Mwenye atazaliwa mahali pale atakuwa ni nuru, atakuwa ni mwangaza, atakuwa ni njia, atakuwa ni mfalme na atakuwa mahali pale ni mchungaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake anasema wale watu wote waliokaa katika giza watakuwa na hali ya kuona nuru ama mwangaza. They will never be in the darkness again. Wakati Yesu Kristo anapozaliwa mahali pale, giza inaondoka. Haleluya.
Amen.
Na mahali pale mwangaza unamulika. Maanake Yesu akamwambia wanafunzi wake, yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye anayemfuata hata na gizani kamwe. Maanake ile nuru mahali pale itaanza kumwangaza na kumulika. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai. Neno linasema mahali pale wale watu walio katika giza nene, nuru ya Bwana mahali pale imewangazia. Wakawa katika uvuli wa kifo na maona katika giza mahali pale. Nuru ya Bwana imewasukia mahali pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawatakaa gizani tena mahali pale, wala katika mahangaiko tena, wala katika masumbuko na kuonewa na kudharauliwa. Maanake Jehova mahali pale ataanza kuangazia. Maanake Jehova mahali pale ataanza kuwaendesha. Mungu maana pale ataanza kuinua katika anga yake, ili wakapate kuona utukufu wake, ili wakapate kuona baraka zake, ili wakapate kuona ushindi wake, ili wakapate kuona wokovu wa jina lake, wakapate kuona ukombozi wa jina lake. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti aliye hai. Neno la matumaini siku ya leo na kwamba hautakaa gizani tena wala katika mahangaiko tena.
Yes.
Maanake anayeenda kuzaliwa asubuhi ya leo ama usiku wa leo, ambapo ni usiku wa manane, mahali pale anaenda kuachilia nuru, anaenda kuachilia mwangaza, anaenda kuachilia amani, anaenda kuachilia uponyaji, anaenda kuachilia baraka, anaenda kuachilia mamlaka makubwa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amena.
Amen.
Napoenda kuomba katika ibada ya siku ya leo, nataka ukapate kuunganika na hiyo nuru, ikapate kuangaza katika maisha yako.
Amen. Amen.
Maanake inapoenda kuangaza, hautatembea gizani kamwe, wala mahali pale hautasumbuka na hautateseka, hautahangaika na hautakuwa na upweke tena, hautakuwa na hofu katika maishani mwako tena.
Amen. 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 Amen.
Maanake ile hofu mahali pale inaenda kuondoka, na ukapata kupokea furaha moyoni mwako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake amewaongoza katika furaha yake, amewalinda mahali pale katika amani yake.
Amen. Amen.
Wale walikaa mahali pale wakiwa wameteseka, wale mahali pale walikuwa na mizigo mizito, wale walikuwa mahali pale katika nira nzito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu mahali pale alipozaliwa alivunja zile nira, akavunja zile mizigo mahali pale akawaondolea, wakabaki wakiwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati Yesu anapoenda kuzaliwa usiku wa leo, ninakuombea kila nira nzito na kila mizigo mizito na kila connection na maangano zote za ibilisi ambazo mahali pale waliweka maisha yako nazo, ukaanza kuhangaika na kuteseka, ukaanza kusumbuka na kuonana na kudharauliwa, mahali pale ukaanza Kufa na katika umasikini, katika madeni mahali pale katika nyumba lako.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naomba usiku wa leo mahali pale Yesu anapoenda kuzaliwa, zile nira zikapata kuvunjika vunjika, hizo connection mahali pale zikapata kuanguka zote, ukapata kubaki ukiwa huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili ukapata kutangaza matendo ya Jehova, ili ukapata kutangaza wokovu wa Bwana, ili ukapata kuimba sifa za Bwana, ili ukapata kukiri neema ya Jehova, maanake atakuwa ametenda katika nyumba lako, yeye atakuwa ametenda katika maishani mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Manake analivunja vunja kila nira, anavunja vunja kila mizigo mizito.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kila connection zote walikuunganisha nazo za kule kwa wachawi, kule kwa wanganga na kule baharini za majini mazingaumbwe.
Ndio. Yes.
Connection zote mahali pale za watu walikufa, maangano zote walikufanyia mahali pale kupitia kwa chakula, aidha kupitia kwa manguo ama kwa maneno ama kwa mandoto.
Ndio. Yes. Ndio.
Hizo connection zote zikapata kuvunjika vunjika, zikapata kuachilia maisha yako, zikapata kuachilia mawazo yako, zikapata kuachilia baraka zako, zikapata kuachilia fedha zako, zikapata kuachilia wokovu wako, wakapata kuachilia watoto wako, zikapata kuachilia mume wako, zikapata kuachilia mke wako, zikapata kuachilia wazazi wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hizo connections zote zikapata kuachilia baraka zako, ili ukapata kubaki ukiwa huru, wakapata kutangaza matendo makubwa ya Jehova.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maanake amesema amelivunjavunja ile mizigo na ile ngongo ilikuwa juu ya watumishi wa Bwana.
Amen.
Maanake walikuwa mahali pale wanabebesha mizigo mizito, walikuwa mahali pale katika chini ya laana, walikuwa chini ya magonjwa, chini ya umaskini na ufukara, walikuwa wanakaa chini mahali pale ya mateso na masumbuko.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya!
Ndio. Amen.
Lakini wakati Yesu mahali pale alipozaliwa akavunjavunja zile nira, Yesu akaondoa yale masumbuko na mateseko, Yesu akaondoa kila mitego mahali pale walikuwa wametegewa, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu Nazareti aliye hai.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Wacha Yesu asubuhi na mchana siku ya leo mahali pale anapoona kushuka moyoni mwako, akapata kukutenganisha na mitego ya maadui, akutenganisha na mitego ya wachawi, mitego ya wanganga na wenye wivu na wenye kizazi.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Yesu mahali pale akapata kuondoa, ili ukapate kuunganika na baraka zake, ili ukapate kuunganika na uzima wa Yesu, ukapate kuunganika na utukufu wa Bwana, ukapate kuunganika na mema ya Bwana.
Amen. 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 Amen.
Usije mahali pale ukahangaika tena, usije mahali pale ukasumbuka tena, usije mahali pale ukaonewa tena, usije mahali pale ukaona chuki tena, bali ukapata kupokea amani ya Bwana, ukapata kupokea furaha ya Bwana, ukapata kupokea utukufu wa Bwana, ukapata kupokea ushindi wa Bwana, ukapata kupokea neema ya Bwana, ukapokea kibali cha Bwana, ukapokea baraka za Bwana, ukapokea kuinuliwa na Jehova, ukapokea mahali pale kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kule kulikuwa na mawe akapate kuondoa mawe, kule kulikuwa laana akapate kuondoa laana, uliokuwa na magonjwa akaondoa magonjwa, uliokuwa na kifo akapate kuondoa kifo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Wacha akaachilia ushindi katika maishani mwako, akaachilia wokovu ndani ya nyumba lako, akaachilia wokovu katika mikono lako, hata katika baraka zako siku ya leo.
Amen. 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 Amen.
Natabiri Jehova akaachilia wokovu wake, Mungu akaachilia uzima wake, Mungu akaachilia amani yake, Mungu akaachilia kibali chake, ili ukapate kunawili katika maishani mwako, ukapate kuongeza katika nyumba lako, ukapate kunawili katika huduma lako, kwa kazi la mikono lako mahali pale ukapate kumiliki, ukapate kuwa na baraka za Jehova, ukapate kuwa na uzima wa Bwana, ukapate kuwa na utukufu wa Jehova.
Amen. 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 Amen.
Maanake wakati utukufu unapofika mahali pale, maisha yako mahali pale inakuwa na furaha, maisha yako mahali pale inapanuka, maisha yako mahali pale inaendelea, nyumba lako mahali pale inainuka, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Amesema manake amelipunja ile mizigo na ile ngongo zito. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Unapoenda mahali pale Isaia hiyo 10 mstari wa 27. Hiyo Isaia tu kifungu cha 10 mstari wa 27. Tunapoenda kumalizia mahali pale ni kuombee na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu Nazareti aliye hai. Mahali pale amesema mstari wake wa 6 wa 5b amesema, maana wale wote waliokuonea, wale waliokuonea chuki, waliokuonea wivu, haleluya, wataenda kuwa tayari mahali pale kuteketezwa, watakuwa tayari mahali pale kuangamizwa, watakuwa tayari mahali pale kung'olewa na kutokomezwa katikati la ziwa la moto wa milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Unapoenda kuomba asubuhi na adhuhuri ya siku ya leo, Yesu Kristo mahali pale anapoenda kuzaliwa mioyoni mwetu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wote waliokuwa wamekuonea na kuonea nyumba lako na kuonea kazi ya mikono lako, Bwana akapata kuwatokomeza katikati la ziwa la moto wa milele.
Ndio. Amen.
Bwana akapata kuwateketeza na nyumba zao, akapata kuwateketeza na mali zao, akapata kuwateketeza na madhabahu zao, akapata kuwateketeza na miungu yao, akapata kuwateketeza na uchawi wao, wakateketee na majini zao, wakateketee na Illuminati zao, wakateketee mahali pale na mbinu zao zote walikuwa wanatumia kuwinda maisha yao katika nyumba lako.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakapata kuangamia na kuteketea na hata kuzimizwa kule kuzimuni. Na Yesu mahali pale atawala moyoni mwako na akapata kutawala katika anga Yako.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akapata kutawala katika njia zako.
Amen.
Yesu atawala katika huduma lako.
Amen.
Kuanzia siku ya leo na kuendelea.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Isaya alisema watakuwa tayari kuteketezwa na kuangamizwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watakuwa tayari kuteketezwa na kuangamizwa na kutupwa katikati ya shimo ya moto wa milele. Haleluya.
Amen.
Amesema na mavazi yaliyopingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wote walikuwa wamekutakia mabaya, wale wote walifanya ukapata kusumbuka na kuteseka, wale wote mahali pale walikufanya ukapata kuonewa na ibilisi.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa mahali pale kama kuni za kuteketezwa, watatupwa katika tanuru ya moto wa milele, wakapata kuchomeka na kuangamia.
Ndio. Amen. Amen.
Ili maisha yako mahali pale kapata kubaki ikiwa huru.
Amen.
Yesu Kristo akapata kuisafisha, kuitakasa, ili kapate kuongezeka na kuzaana, ukapate kuwa na matunda na mazao mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Wasikuonee wala kukuona tena, wala mahali pale kukuonea chuki tena, maana yake watakuwa wameangamia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa mahali pale wametokotomezwa katikati la ziwa la moto wa milele.
Amen.
Wasije mahali pale wakatesa maisha yako tena, wasije mahali pale wakatesa nyumba lako tena, wasije mahali pale wakatesa huduma lako tena, wasitese mahali pale baraka zako tena, wasitese watoto wako tena, wasitese mahali pale ndoa yako tena.
Amen. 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 Amen.
Bwana akapate kuangamiza kule kuzimuni, akapate kuwateketeza na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tunapoenda kuomba asubuhi ya siku ya leo, Mungu akapata kutekeleza kila uchawi na uganga.
Ndio. Amen.
Yesu akapata kutekeleza majini, akapata kutekeleza magonjwa, akapata kutekeleza umasikini.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akapata kutekeleza madeni, akatekeleza laana zote za kila aina katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili ukapata kubaki ukiwa salama na ukapata kutangaza matendo makuu ya Jehova.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kifungu cha 10 mstari wa 27.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka mabegani mwako,
utaondoka begani mwako, na nira yako shingoni mwako,
na nira yako shingoni mwako,
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
nayo nira itavunjika vunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na useme na Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa anasema itakuwa wakati ule utakaopika mahali pale, manake Yesu anasema Bwana amenipaka mafuta kichwani mwangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili nikapate kutangaza habari njema kwa wale watakao katika giza, wale wako katika uvuli wa mauti. Nisomee Luka 4 mstari wa 18 mahali pale. Haleluya.
Amen.
Mungu amepaka Yesu Kristo mafuta katika kichwa chake ili akapate kunena habari njema kwa watu wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Akapata kutangaza wokovu wa Bwana kwa wale watu waliokubalika, walio katika giza neno wapate kuona mwangaza, wapate kuona nuru. Wakao chini ya uvuli wa kifo na mauti wapate kuwatangazia uzima wake. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Manake Mungu amempaka mafuta. Ndio anasema itakuwa siku ile, manake atakuwa ametiwa mafuta.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakuwa na uwezo wa kuvunja kila nila na kila mizigo iliyotiwa mabegani mwako na katika shingo lako, hata katika kiuno chako na mikononi mwako mahali pale, katika miguu na katika baraka zako, ili ukapate kutangaza matendo makubwa ya Jehova.
Amen. Amen. Amen.
Tunapoenda kuomba katika siku ya leo, kupitia kwa haya mafuta, Yesu akapate kuvunjavunja nila zote, akapate kuondoa mizigo mizito katika bega zako, ili ukapate kuwa na pumziko la milele, ukapate kuwa na utukufu wa Jehova.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Manake amesema itakuwa siku ile, tukiomba siku ya leo, hiyo mizigo shetani anakubebesha apate kuvunjika vunjika, hizo nira zikapata kuondoka zote, ukapata kubaki ukiwa huru kutangaza matendo ya Bwana, ukapata kubaki ukiwa huru mahali pale kusherehekea ushindi wa Bwana, ukapata kusherehekea furaha ya Bwana, ukapata kusherehekea wokovu wa Bwana, ukapata kusherehekea ushindi wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maanake atakuwa ameachilia ushindi katika maishani mwako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Inasema nini mstari wa 18?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana Baba amenipaka mafuta
kuwahubiria maskini habari njema.
nikapate kuwahubiria masikini habari njema.
Amenituma kuwatangazia
Amenituma nikapate kutangaza
wafungwa
wafungwa wakafunguliwe,
wakafunguliwa kwao, na vipofu wakapata kuona tena, kuwaacha uhuru
na vipofu wakapate kuona tena, nikapate kuwaweka huru wale watu waliokuwa wameteseka, waliokuwa wameonewa.
walioteswa.
Na wakawa katika uvuli.
Umeniambia 10.
Sioni mpaka hapo ni chini.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Jehova.
Uliokubaliwa.
Uliokubalika. Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Hiyo ndio ile kazi Yesu anakuja kufanya usiku wa leo.
Amen.
Akiingia ndani yako anaenda kuachilia habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kuondoa kila upofu na kila uziwi.
Amen.
Kila ulemavu na kila laana, kila visirani zote.
Amen.
Shetani alikuwa ametia ndani yako. Wakati Yesu anapoingia ndani yako zinaenda kuondoka zote.
Amen. Amen.
Ukapata kubaki ukiwa huru ukitangaza matendo ya Jehova. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wale watu waliokuwa wamefungwa chini ya dhambi, chini ya laana, chini ya umasikini na mahangaiko na mateseko, yeye anasema anaenda kuwaweka huru, anaenda kutangaza uhuru wao, wakapata kuachiliwa, wakapata kupokea utajiri, wakapata kupokea uzima, wakapata kupokea amani, wakapata kupokea ushindi, wakapata kupokea neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema wale wote walikuwa wameandikwa kifo na mauti, yeye atashuka kule mahali pale akapate kupeleka uzima, na akapate kuondoa kila hukumu ya kifo na mauti, na akapate kutangaza uzima wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes.
Kuna watu mahali pale walikuwa wameandikwa kifo na mauti katika nyumba na katika maishani mwao, hata katika huduma, katika za mikono yao, mahali pale hawaendelee na wafanikiwe na wafaulu katika mipango yao.
Bwana Yesu asikie na atende. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Si Yesu anapoenda kuzaliwa siku ya leo, anaenda kuachilia uzima ndani ya ile kazi, ndani ya hiyo nyumba, ndani katika ile ndoa, ukapate kuwa na kunawiri na kuinuka, ukapata mahali pana kuendelea na kufaulu katika kila mipango yote ulikuwa ukipanga katika maishani mwako.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Unasema na Yesu asikie na atende, na akapate kutangaza mwaka wa Bwana kwa wale watu walikuwa wameonewa, wale walikuwa wameonewa na dhambi na umasikini, Bwana akapate kuwarehemu usiku wa leo, wakapate kupokea neema na amani na baraka na ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na hiyo laana isije kakuonea tena, magonjwa sikuonee tena, umasikini mahali pale sikuonee tena, chuki mahali pale sikuonee tena, bali ukapate kuunganika na watu wa baraka, ukapate kuunganika na matajiri, watu walio na maono makubwa, watu mahali pale wanapoenda mbali, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen.
Roho zote za limitation Bwana akapate kuondoa katika anga yako, akapate kuondoa roho za kufika mwisho katika maisha yako, roho zote za kuleta kifo na mauti zikapate kuondoka, roho za kuachilia laana zikapate kuondoka, roho za kuachilia magonjwa zikapate kuondoka, roho za umaskini zikapate kuondoka, roho za kuachilia madeni zikapate kuondoka, roho zote mahali pale za kunajisi anga yako zikapate kuondoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na neema ya Bwana mahali pale ikubebe, wokovu wa Bwana mahali pale ukuendeshe, fadhili za Bwana mahali pale zikusaidie, neema ya Bwana mahali pale ikutetee.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mahali pale akuondolea aibu yote waliokuwa mahali pale wanacheleka anga yako, hiyo ipo mahali pale isionekane, bali ukapata kutangaza utukufu wa Bwana, ukapata kutangaza ukuu wa Bwana, ukapata kutangaza matendo ya Bwana, ukapata kutangaza neema ya Bwana, ukatangaza ushindi wa Bwana, ukatangaza utukufu wa Bwana, ukatangaza utakatifu wa Bwana.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Waliokuwa mahali pale wameonewa, wakaona utukufu juu yako, wakapata kukiri Yesu ni Bwana, na Yesu mahali pale anaokoa, na Yesu mahali pale anabariki.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo kuanzia usiku wa leo ukipokea Yesu Kristo moyoni mwako, ukikubali mahali pale ingia katika nyumba lako, hautahangaika wala hautalia tena.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Maanake mahali pale utaanza kuona uzima wake.
Amen.
Kama alizaliwa mahali pale olini mwa ng'ombe waliokuwa wanakuwa kule mashariki wakichunga kondoo, wakaona utukufu wa Bwana, malaika akawatokea.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake kulikuwa na connection na ile ori ya ng'ombe.
Ndio.
Haleluya. Na kule walikuwa wanalisha zile ng'ombe ama zile kondoo.
Amen. Ndio.
Katika usiku wa manane mahali pale mwangaza ukawaangazia.
Amen.
Malaika mahali pale akawatokea, akawapasha habari njema.
Amen. Amen.
Na siku ya leo mahali pale wakatoka na habari njema ambazo ni habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambapo unaenda kuzaliwa upya katika baraka zako na katika utukufu wa Bwana na katika neema ya Bwana na katika ushindi wa Bwana na katika mahali pale kufaulu kwa Bwana na kuendelea katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Maanake alizaliwa miaka 2000 iliyoisha mahali pale. Haleluya.
Amen. Amen.
Ilishapita mahali pale, alizaliwa kule katika Bethlehemu ya Yuda, katika zizi la ng'ombe, lakini siku ya leo anazaliwa upya katika mioyo yetu, katika mawazo na katika baraka zetu, katika huduma na katika nyumba zetu, katika ndoa na katika makazi za mikono yetu.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Hivyo ndivyo Yesu anavyozaliwa upya, na anapozaliwa upya mahali pale anaachilia mambo mapya, anaachilia anga jipya na mbingu jipya, anaachilia mamlaka mapya na kibali kipya, anaachilia mafuta mapya na mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
So tunapoenda kwenye katika hiyo siku, usiku wa manane ni siku ya leo, leo 24.
Usiku wa leo mahali pale, usikubali Yesu mahali pale akose nafasi moyoni mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake walitembea kila nyumba kule Bethlehemu.
Ndio.
Kama mji wote wa Nairobi.
Yes.
Wanatembea mji wote mzima, wamepata hakuna nyumba hata moja. Maria mahali pale angejifungua. Maana kulikuwa kumeshajaa wageni. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa ni siku ya kuandikwa ama kusajiliwa mahali pale. Watu walikuwa wameenda kule mjini wakaandikwe pamoja na nyumba zao na jamii zao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo manyumba ya wageni yote ilikuwa mahali pale imeshapangwa, ilikuwa imeshajaa yote. Hakuna nafasi mahali pale ilipatikana.
Amen.
Nafasi ilipatikana mahali pale katika zizi la ng'ombe.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo. Yesu asipate nafasi katika zizi la ng'ombe, bali apate nafasi katika rohoni mwako ili azaliwe mahali pale.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wameshajaza wageni katika mioyo yao.
Amen.
Kuna chuki, kuna fitina, kuna ushirikina, kuna uchawi, unganga, masengenyo, tabia mbaya. Yesu akishuka mahali pale apate nafasi ya kuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Tukiomba siku ya leo hii mafuta iondoe kila mizigo, iondoe kila anga zote chafu, kila anga zinazozuia Yesu mahali pale asije akazaliwa.
Amen. Amen.
Yesu mahali pale akutenganishe nazo, ili akizaliwa usiku wa leo apate nafasi ya kuzaliwa.
Amen. Ndio. Amen.
Na akizaliwa katika rohoni mwako mahali pale, mambo yako itaanza kuwa mapya, itaanza kuwa mambo ya baraka, na chochote unachokifanya kitaanza kufaulu, kitaanza kufanikiwa mahali pale, manake ni Ebeneza.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yesu akuondolee mahangaiko, akuondolee masumbuko, akaondoe mateseko, akaondoe laana, akaondoe visirani, akaondoe magonjwa na ufukara na umasikini.
Amen. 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 Amen.
Na kama ulikuwa na mandeni, akuondolee mandeni.
Amen.
Mahali pale akaachilia baraka ya milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Yale mahali pale yalikuwa ni magumu kwako, na kuombea siku ya leo, Bwana akapata kuyafanya kuwa rahisi, yakapata kuwezekana, yakapata kutendeka, yakapata kutimia, na ukapata kutangaza neema ya Bwana.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
So itafika mahali pale kwa siku ya leo.
Amen.
Na wokovu wa Bwana ukapata kubeba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale mnaosafiri msiache kalenda nyuma.
Amen.
Tunazo kalenda katika nyumba la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambazo ni kalenda nzuri ziko na utukufu wa Bwana.
Amen.
Kuna dada alituambia sister yake alipotaja jina ya mtumishi aliye katika kalenda. Haleluya.
Amen.
Alikuwa mahali pale siku zake za kuzaa amefikisha. Na hiyo alipotaja ile jina na kuangalia ile kalenda mahali pale, ile njia ikafunguka.
Amen.
Na akapata yule mwana mahali pale ambao ni mwana wa baraka.
Amen.
This kalenda ikiwa katika nyumba lako inakuwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
That house is surrounded with the glory of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengi mahali pale wamejaza kalenda za Manio, za Hasano, sijui za nani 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 nani, lakini naona kalenda za kanisa mahali pale. Haleluya.
Amen.
Sasa kama zile za Manio na Arsenal zinaachilia utukufu wa Arsenal katika nyumba zao ama katika zile makao wanakaa mahali pale, sembuse inayoachilia utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mapepo itikandi kama mahali pale, hii kalenda ikiwa mahali pale.
Amen.
Maana it is carrying the glory of the Lord. It is carrying the whole church.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tamani kalenda ikapate kuwa na mama yako, ikawa na ndugu yako, ikawa mahali pale na nyumba lako, mke wako, watoto wako mahali pale.
Amen.
Na ule utukufu mahali pale utaenea kila kona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ile injili mahali pale utaitangaza kila kona.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hiyo kalenda inabeba kanisa letu lote la Forward Gospel Healing Ministry.
Amen.
Tuko mahali pale, kuna askofu, kuna mimi mahali pale, kuna wachungaji, kuna wateule, kuna kanisa mahali pale. Haleluya.
Amen.
So kila anga mahali pale inawakilishwa Katika ile kalenda mahali pale.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama sura yako iko mahali pale, ule utukufu wako unabeba mahali pale.
Amen.
Because wewe ni mwana katika hii nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishaingia mahali pale. So sasa maana yake mimi sioni picha yangu mahali pale, haina haja na ile kalenda mahali pale. Haleluya.
Amen.
Hata kama hakuna sura yako mahali pale, beba ile kalenda itakusaidia.
Amen.
Na utaona utukufu wa Bwana, na utaona neema yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na kalenda nilisema hatuuzi, tunatoa sadaka. Kutoa sadaka ni kufanya ibada. Kufanya ibada ni kujiconnect with that anointing.
Amen.
Ndio sababu inakuwa transformed, inakuwa sio kalenda ya kawaida. Maana umeshaitolea sadaka, umeshatolea sadaka.
Sadaka.
Haleluya.
Amen.
Na sadaka yake tu ni shilingi 200 peke yake. Ukiwa na 300, ukiwa na 500, ukiwa na 1000, ukiwa na 20,000, 50,000, unajua chenye unabeba si makaratasi, unabeba the altar of the Lord katika nyumba lako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapeleka madhabahu ya Jehova katika nyumba lako.
Amen.
Katika utukufu wa Bwana ukakawala mahali pale.
Amen.
So jirani kalenda kamoja na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nilikuwa nikiuliza wenye wameshasafiri wameacha kalenda nyuma. Sasa wamepeleka nini kule nyumbani? Wamepeleka mambo ya chapati, wamepeleka mahali pale vitunguu, makabeji na watakula ziishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii kalenda mahali pale itaenda kukaa mwaka mzima. Hata mwaka ukiisha mahali pale, wanga hatusitoi zinakaanga pale. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwa nyumba langu ziko kuanzia 2017 zimefurukana hivyo. It is only ya 2025 yenye hakuna. Haleluya.
Amen.
But kuanzia 2017 mpaka 2024 hii za juu zote ziko wapi? Ziko pale kwa nyumba. Kila mmoja kuna utukufu hiyo mwaka. There is the glory of that year. Kama mwaka 2026 mahali pale niseme mwaka kuzaliwa upya. Haleluya.
Amen.
The year of the new rebirth. Katika maisha, katika baraka, katika huduma, katika familia, katika ndoa, kwa chochote mahali pale uko nacho mahali pale. Mwaka 2026 utakuwa mahali pale na kuzaliwa upya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ni vyema mahali pale to carry that grace, that anointing, that power, that mamlaka ya kuzaliwa upya katika utukufu wa Mungu. Ukae ndani ya nyumba lako mahali pale ukiuona na ukiutazama usiku na mchana 24/7.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So jirani moja na Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo tangu sasa na hata milele milele. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.